Mbalimbali hapa nchini wametaka kutungwa sheria ya kudhibiti ukatili majumbani na kubadilisha sheria ya ndoa ya mwaka 1971 inayoruhusu watoto wa kike chini ya umri wa miaka 18 kuolewa ama kwa ridhaa ya mzazi, mahakama ama mlezi. Dorcas Raymond Mtenga anaarifu zaidi.
Akisoma tamko la wadau hao jijini Dar es Salaam kwenye kampeni ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia inayoanza Novemba 25, mkurugenzi wa shirika la wanawake katika sheria na maendeleo barani Afrika WiLDAF, Dr. Judith Odunga, kwa niaba ya mtandao wa kupambana na ukatili wa kijinsia Mkuki, amesisitiza serikali inapaswa kuunda mabaraza yatakayosimamia malalamiko ya wanafunzi mashuleni, ikiwa ni pamoja na kuboresha vifaa vya usafi, kwa kuwa mazingira, mila na utamaduni vimekuwa vikichangia ukatili wa kijinsia.
Wanaitaka serikali kufanya mambo yafuatayo: kufutwa kwa adhabu ya viboko mashuleni na walimu kutafuta mbinu za kutoa adhabu mbadala, kuboresha miundo mbinu rafiki kwa watoto wa shule ikiwa ni pamoja na kuwepo kwa vyoo bora, mabweni, madawati, usafiri, uzio wa kuzunguka shule na mengine mengi ambayo yatachangia katika ustawi wa watoto.
Tunazidi kuisisitiza jamii iweze kuona umuhimu wa kuwapatia watoto wa kike elimu, na si lazima tu iwe tu elimu pia ya darasani, lakini pia hata elimu ile nyingine ambayo itakayowawezesha kujitambua na kuweza kujipatia uchumi wao katika maisha yao ya kila siku.
Kampeni ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia ina lengo la kushawishi watunga sera, wadau na jamii kwa ujumla kuchukua hatua dhidi ya ukatili wa kijinsia, ikiwa ni pamoja na kuitaka jamii kufichua vitendo vyote vya ukatili wa kijinsia, ambapo afisa kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto serikalini ameelezea namna serikali ilivyojipanga katika mpango wa kuzuia na kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto ambao una maeneo 8. Kauli mbiu ya maadhimisho hayo mwaka huu ni Funguka, Pinga Ukatili wa Kijinsia, Elimu Salama kwa Wote. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Dorcas Raymond Mtenga wa Channel 10.